Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Homa ya pambano la watani wa jadi katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam limezidi kupanda moto, ambapo Yanga na Simba ziliamua kukimbiana na kuwahamishia mipango ya maandalizi yao nje ya jiji la Mwanza. Na katika jitihada za kuongeza umakini na kupata utulivu nje ya jiji hilo, Yanga iliamua kuweka kambi yake mkoani Shinyanga, huku Simba ikijikita wilayani Misungwi. Sasa taarifa tulionayo hivi sasa kutoka katika kambi ya klabu ya Yanga ni kwamba siku mbili kabla ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam kati ya Simba na Yanga, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amewatimua Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kambini mjini Shinyanga. Habari za uhakika ambazo gazeti la Mwanaspoti limeweza kuziripoti ni kwamba imezipata, na sababu za kutimuliwa kwao inatajwa kuwa ni kutoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na utaratibu. Simba na Yanga kama ambavyo nimekuambia watakuana Jumamosi ya Mei 28 katika mchezo ambao utaamua nani atacheza hatua ya fainali, na timu hizo zinakutana zikiwa na kumbukumbu ya kugawana point kwenye michezo miwili ya ligi ya msimu huu. Kama ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni taarifa ambayo tumeipata kutoka huko kwenye kambi ya timu ya Yanga huko Shinyanga. Wakati hayo yakiendelea Yanga, tunafahamu kwamba kocha wa Simba Pablo Franco kwenye mchezo wa mwisho ambao Simba waliweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Geita, alisema kwamba hajaridhishwa na kiwango ambacho kilionyeshwa na timu yake katika mechi ambayo waliweza kumaliza kwa sare, na kusema kuwa timu yake haikuonyesha ubora mkubwa kwa heshima ya jina la Simba, na kwamba anataka kufanya kikao na wachezaji wake kujua shida ipo wapi kabla ya kukutana na watani wao. Kama ambavyo nimekuambia, homa inazidi kupanda ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam, ambapo Yanga wanakutana na Simba, mchezo ambao utachezwa pale CCM Kirumba. Maoni yako ni yapi juu ya hiko ambacho amekifanya kocha wa klabu ya Yanga? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.